Habari ya wakati huu ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Mr. Timar Ntengo, ni mkurugenzi wa Q Sports Lounge na Q Masters Billiard Center. Anachukua nafasi hii kujaribu kuzungumzia juu ya mashindano yetu ya kimataifa ambayo yanategemea kufanyika hapa nchini kuanzia tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka tarehe 11 wa mwezi wa 8. Sisi kama Q Masters Billiard Center ambao pia ni wadau wakubwa wa mchezo wa pool table nchini na Afrika kwa ujumla, tunachukua nafasi hii kutaarifu umma kwa tumefanya maandalizi ya mashindano ya kimataifa kwa kushirikiana na chama cha Pool Table Taifa TAPA, ambayo yatahusisha Afrika nzima. Watakuja kushindana hapa kwenye categories za team, singles, wanaume na wanawake, ambapo zawadi mbalimbali zitatolewa. Lengo la mashindano haya ni kujaribu kwanza kuhamasisha vijana ambao ni walengo wakubwa wa mchezo huu na pia kuongeza chachu ya ushirikiano ambao tumeweza kuujenga na mataifa mengine, kwa sababu tumekuwa ni kati ya watu ambao tunashiriki sana mashindano ya pool table kwenye nchi mbalimbali. Tumekuwa tukipeleka wachezaji wetu wakienda kushiriki mashindano, mfano Kenya, Zambia, Zimbabwe wamekuwa pia wakiandaa mashindano haya ya namna hii. Kwa hiyo na sisi tukasema ili tuweze kuleta mwamko wa mchezo huu nchini hapa, ni lazima tufanye kitu ambacho pia kitaweza ku draw attention ya watu tofauti tofauti, ili waweze kuona kwamba huu mchezo unafuatiliwa na watu kwa kiasi gani na ni mkubwa kwa kiasi gani. Na mwisho wa siku pia tunaamini kwamba huu mchezo unaanza kuwa kama ni ajira pia kwa vijana. Kwa hiyo mashindano haya roughly yamechukua wastani kama milioni 80 mpaka 90, ikiwa ni majumuisho ya zawadi ambazo tutatoa pamoja na maandalizi. Niko hapa pia na kiongozi kutoka chama cha Pool Table Tanzania, Mr. Paul, ambaye nitampa nafasi atajaribu kuzungumzia namna ambavyo haya mashindano yatafanyika na categories zitakuwaje na washindi watanufaika vipi katika mashindano haya. Lakini tu kwa uchache nataka nizungumze kwamba tutakuwa na mataifa sio chini ya 12 ambao wameconfirm ushiriki, ambao jumla ya watu zaidi ya 250 watakuwepo hapa katika kushiriki mashindano kwenye categories mbalimbali. Tuna nchi ya South Africa, tuna nchi Kenya, Uganda, Rwanda, Sudan, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi ni kati ya nchi ambazo wameconfirm kushiriki mashindano haya na tayari wengi wao wameshaanza kuwasili hapa nchini. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa niaba ya Q Sports Lounge ambao pia ni wadhamini wakubwa wa haya mashindano ambao tumeyaita ya Q Masters International Competition, ambao tunataka kujulisha umma kuwa karibuni sana wadau wote wa mchezo wa pool table waje waangalie, waone pia huu mchezo kwa kiasi gani umepiga hatua na ni kwa namna gani huu mchezo tunaamini kabisa kwamba siku za usoni utakuwa ni mchezo kati ya michezo mikubwa hapa nchini ambao watu wengi wataanza kufuatilia na itakuwa ni ajira rasmi kwa vijana wetu.